Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Amen. Nani amehamasika na Roho Mtakatifu leo? Nani amejiandaa kwa ajili ya Roho Mtakatifu leo? Nani yuko tayari, ana njaa na kiu ya haki, anasema leo lazima nijazwe? Haleluya! Amen. Huku mmehamasika. Hebu nione mnasimama na kupiga kelele za shangwe. Hebu nione huku mnasimama na kupiga kelele za shangwe. Sasa nani amemshinda mwenzake? Ngoja turudie huku tuone kama mtapiga kelele za shangwe kubwa kabisa. Moja, mbili, twende! Hapa naona ngoma tumo hapa leo. Amen, tupige kelele wote kwa pamoja. Maana yake nini? Tuna kiu, tunahamasika, tunatamani. Nimefafanua katika somo la utangulizi kwamba kazi za Roho Mtakatifu yani huwezi kuzieleza kwa haraka haraka ukazimaliza. Ndio maana Yesu akasema tu acha tu mimi niondoke haraka, lakini aje Roho Mtakatifu. Yaani ukimwona mtu anapuuzia Roho Mtakatifu hajawa Mkristo sahihi, hajamjua Mungu sahihi. Kwa sababu kama Yesu alihitaji Roho Mtakatifu, wewe na mimi ni nani? Yesu ilibidi ajazwe, anatangaza kabisa, anasema Roho wa Bwana yuko juu yangu, na huyo ndiye ananitia nguvu kuwahubiri watu habari njema. Huyo ndiye ananiwezesha kuponya wagonjwa. Roho Mtakatifu alimwezesha Yesu kukimbiza mapepo. Na Ukristo ni kitu chenye nguvu sana. Na hizi nguvu tunazozizungumza, nimekuwa nikizungumza juu ya nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu sio kwa ajili ya wachungaji au maaskofu au mitume au wainjilisti peke yao. Nguvu ya Mungu ni kwa ajili ya kila Mkristo. Haleluya! Na ukiniuliza, Boaz, kazi yako kubwa nini? Kazi yangu kubwa kama mtumishi wa Mungu ni kuwaimarisha Wakristo wawe na nguvu za Mungu, wawe na nguvu za Roho Mtakatifu, wamshinde shetani na waende mbinguni. Simama, piga kelele za shangwe, mpe Bwana Yesu utukufu. Haleluya, haleluya. Kazi ya watumishi wa Mungu sio tu kwamba wao waonekane wana upako mkubwa. Haya ni matatizo ya siku za mwisho. Siku za mwisho unakuta tu kuna watumishi ambao wanaonekana wenye upako na wanawaita watu waje wawaombee. Kwa hiyo hao wengine wanakuwa tu ni wa kuombewa kila siku, wao ni dhaifu, wao ni wanyonge. Lakini kwambie, unapojazwa nguvu za Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakusaidia udhaifu, anaondoa madhaifu na mapungufu uliyo nayo. Roho Mtakatifu anakutia nguvu. Kazi yangu hapa ni kuandaa jeshi. Sema jeshi. Kama wewe ni mwanajeshi, simama, fanya hivi jeshi. Sema jeshi la Bwana, jeshi lenye nguvu. Siamini katika Wakristo wanaokabwa na mapepo. Siamini katika Wakristo wanyonge wanyonge, dhaifu dhaifu, wanaokimbia kimbia. Siamini katika Wakristo wanaoishi kama swala kule porini, kukimbia kimbia, maana swala yeye anategemea mbio, lakini mpambano huo unakuwaga mkali. Simba anataka chakula na swala naye mbio. Twiga yuko safi kweli. Twiga yeye anadharau matatizo. Mwalimu mmoja aliyekuwa anafundisha juu ya kutatua matatizo na alikuwa anaeleza juu ya Wakristo, akachukulia wanyama, akaanza na kobe. Akasema kobe yeye mwoga wa matatizo, akiona matatizo anarudi kwenye gamba lake, anajificha.
Matatizo yakipita anaendelea na safari yake. Na Wakristo wako hivyo, ambao wako kama kobe. Yeye nendi mgaya shida, hataki shida kabisa. Yaani akija kanisani anataka waone watu wote malaika. Akipata katatizo kadogo anajificha. Wako Wakristo wa namna hiyo. Lakini wako Wakristo wengine wanakabiliana na matatizo kama nungunungu. Unamjua nungunungu? Yeye ana mishale. Akiona, akihisi matatizo anatoa mishale. Apiga tu watu wote, wala haangalia anampiga nani. Unaona matatizo, unaweza ukamkuta mshirika huyo anapiga hata mchungaji, anapiga wote, kanisa hilo ni baya, kanisa hilo wote ni mashetani watupu. Nungunungu huyo hataki matatizo, akihisi matatizo anatoa mishale yake. Lakini yuko kinyonga. Kinyonga yeye akiona matatizo anabadili rangi, anajifanya mwingine. Na akipata matatizo, hiyo ni Mkristo ambaye yeye anaweza kafanana na wapagani, yeye haoni shida, yeye yuko tayari kwenda hatua yoyote ile. Huyo Mkristo wa namna hiyo. Haya, nimembakiza nani? Haya, nimalize tu na twiga. Twiga yeye anadharau matatizo. Sijui kwa sababu ni mrefu. Yeye anaona matatizo yote. Hata akimuona simba hapo anamdharau. Na kwa namna hiyo simba hana ubavu wa kumparamia twiga, maana haelewi kwa nini amemdharau. Kwa sababu simba yeye anashambulia kwa sababu akiona mwoga, yule mwoga anayekimbia ndio huyo huyo anaanza naye, yule anayebaki peke yake kule kule. Kwa hiyo sio swala la kukimbia kimbia. Kuna mtu amepata kitu hapo. Haya, hii imechomoka hapa, sikuwa nimeipanga lakini imekuja hapa. Kuna vitu Roho Mtakatifu anavileta. Sasa sijui wewe ni kama nani. Na ukisogea kwa twiga anapiga teke, ana mateke kweli. Simba akipata teke moja tu la twiga kule, anaenda kujipanga upya. Alafu ni vigumu kumfikia maana ni mrefu yeye. Okay. Haya, leo ni siku ya Roho Mtakatifu. Watu watajazwa na kujazwa na kufurika, na kwa sababu tumetambua umuhimu wa Roho Mtakatifu. Nimependa ile sehemu walipokwenda kumkamata Daudi, wanafika na wao wanajazwa Roho Mtakatifu. Adui zako wajazwe Roho Mtakatifu, wamuone Mungu uliye naye. Wale wanaotaka kukushambulia wakutane na nguvu ya Mungu. Katuma majeshi ya kwanza, wakaanza kunena nao. Majeshi ya pili nayo wakanena. Ya tatu wakanena kwa lugha. Akasema ngoja niende mwenyewe sasa. Mwenyewe kabla hajafika kaanza kutabiri, kavua na nguo, kalala usiku kucha. Adui zako wapate shida katika jina la Yesu. Jinsi unakuwa na nguvu ya Mungu, unakuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hata kama umelala, wakati mwingine umelala, Roho Mtakatifu anashughulikia hao wachawi wanaokukuta wewe umelala. Na ndio maana unaweza kukuta saa ingine unaota ndoto za ushindi. Umelala, lakini Roho Mtakatifu halali. Yeye yuko tayari kukutetea. Roho Mtakatifu akutetee.
Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe, like.